Niko na ujumbe kwa ajili yako. Makahaba hawapendi kulala na watu, wanapenda pesa zao. MpangoWaKando anaishi hata na sura tumbili, bora ako na pesa kama wewe. Ako na haja ya kutunza hawa watoto wake, si wewe. Wewe ni kama shamba tu, shamba ya kukodisha, si ya mwenyewe. Hakupendi. Ukitaka kujua hakupendi, nenda ukachukue wale watoto wako, mwambie huyu MpangoWaKando alee na hawa kama atalea. Yaani wewe kwa masomo yako na akili zote unaishi kwa mke ambao si wako. Hata aliyekuroga aliketi wapi akikuroga wewe? Na ni Disemba, hauna haja na Mungu. Sikiza story hii. We mama, wacha kunikasirikia. Naongea na huyo mzee, si wewe. Kuna mwanaume alikuja hapa kwangu, kwao ni Western. Akaona huwa anachukuanga pesa na bariki watu. Akaniambia, Pastor, nimekwama Mombasa. Nikamuuliza kwa nini? Mke wangu ameniacha. Nikamuuliza kwao ni kwenu ni wapi? Western. Mke wako ako wapi? Western. Si umpigie simu, kwani amekuacha ako wapi? Ako nyumbani. Na hapa nilikuwa na mke wangu wa pili, akakuacha. Kwa hivyo nifanye nini? Niajiri. Nikamwambia, babu wewe ni kazi gani utafanya hapa? Mtu hufanya kazi ujanani, akizeeka anaritaya nyumbani. Kaniambia mke wangu hawezi kunipokea na watoto. Kwa nini? Niliwaacha. Ukafanya nini? Nikachukua mwingine hapa. Ako wapi? Ameenda na pesa zangu za pension na vitu vyote vya nyumba. Nikamuuliza nataka uende nyumbani. Akaniuliza nitafanya nini huko nyumbani? Ukalime. Akaniambia sina nguvu. Nikamuuliza mimi unataka nikupatie nini? Pesa. Pesa ngapi? Milioni 1. Ya kufanya nini? Nikamwambia babu wewe uende ukae na mwanamke mkizini mkikula pesa, uje hapa mimi nikupe milioni 1. Umeona mimi ni chizi tu. Nenda kwa MpangoWaKando akupe milioni 1. Sina. Hata huyu anayekuita hani, hakuna hani, ni mfuko wako. Siku ile zitaisha, utakuwa kama yule mzee kutoka. Wewe mama, wacha kunikasirikia, sikuongeleshi. Mwanaume, uko kwa mke wa mtu ambaye hataki ujenge nyumbani, hataki uongee na wazazi, hataki urudi kwenu. Chochote unafanya nyumbani anasema ni mbaya. Mamako ni mchawi kwake, babako ni mchawi, ndugu zako amekutenganisha na wao. Unaishi hivi. Wakamba wanai, unasemanga niliambiwa na pasara kimwe kimoja hivi. Endelea, ukifa watang'ang'ania jeneza lako. Wewe na akili zote za masomo na pesa zako zote, uko na hakika watoto wa huyu mama watakusaidia kweli? Nyoka ni nyoka, akiwa mkubwa atauma na ako na sumu, akiwa mdogo kanatembea kazuri. Nyoka ni nyoka.
Hawa watoto wamepewa training kukuita daddy. Wanafurahi hata ukinyamaza, sababu wakikasirika wanajua hautakuja. Ndugu, ukiona chui amelala chini hivi, usifikirie ni paka, anawinda. Huenda chui amekulalia chini anakuwinda. Wewe sio mume wa kwanza, wenzako walizaa na yeye wakachoka wakaenda. Usifikirie wewe ni wa kwanza. Si umempata na watoto? Kwani umempata akiwa msichana bikira? Si umempata na watoto? Waliompa watoto walienda wapi? Kama ni mzuri, mbona walimwacha? Kwani wewe ni Afrika? Mahali ambapo watu wakichoka na magari yaliyofanya accident wanatumana spare parts Afrika. Wewe ndio umetumiwa spare parts. Na ukiweka kwa gari lako unajisikia kweli. Wewe unajisikia wewe ndio uko na mke wa sasa. Si mke wa sasa, ndugu yangu. Sikudanganyi. Ni rangi tu kutoka kwa maduka zimepakwa pakwa, si yeye. Ukienda kwa hoteli, hakuna siku utakutana na receptionist akiwa amekasirika. Never. Maana akikuona anajua mshahara huko. Hakuna siku huyo mpango wako wa kando atakasirika. Akikuona rent iko, mavazi yako, watoto watasoma. Heri mke wako ni wa kweli, akikasirika amekasirika. Huyu ni mnafiki. Hakuna siku receptionist atakasirika, hata kama amepigwa kwa ndoa yake. Akifika hapa huwa anakukaribisha, good morning, welcome to our hotel, thank you, have a seat please. Unapewa maji bila kununua. Hiyo maji pia utalipia kwa ile pesa utalipa ile. Wewe ukiona mpango wa kando anakuvua viatu, ukifika kwa nyumba usifikirie unapendwa, utalipia kwa ile pesa utatoa ile. Nakuja kwenye kampuni, kuna watu wanaitwa watu wa public relations, wanajua how to communicate with people outside. Mpango wa kando is a professional public relations officer. Anajua how to smile when you are angry. Anajua how to walk. Anajua how to dress. Because everything from mpango wa kando is not genuine. It is cosmetic. Na wewe na masomo yako huelewi, maana hiyo haifundishwi university, inafundishwa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Mimi nakuuliza swali ndugu yangu, wewe unafikiria mwanamke ni mjinga akivaa nguo fupi? Kwani hajui? Mama na umri wake ako na miaka 30 something, 20 something, 40 something, amevaa kanguo kanafika hapa na hapa pako uchi. Wewe unafikiria hajui amefanya nini? Unafikiria hajui ako uchi? Anajua, na alikuwa anakukujia wewe msomi.
Na amekufanya mjinga na umenikasirikia. Sasa umetegwa na kandoano, umewekwa hapo. Ati unakaa kwa hiyo nyumba kwa sababu unaitwanga honey, baby, how are you, honey. Kwani wewe ni mbwa wa kuitwa papi, papi, papi? Na mbwa naye anakuja na mkia papi. Yaani umeingia kwenye chama cha majibwa. Papi, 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 papi. Ndugu, mwanaume ni mwanaume na utunza familia yake. Mwanaume ni mwanaume. Nadhani mwenye kamera amechoka. Kuna kamera nyingine? Sababu nataka kuongea na huyu mtu. Tarehe 15 hawezi kuwa kwa hiyo nyumba. Ukiniona mbaya, naomba unisikilize. Sawa. Hata kama mimi ni mbaya, unasema Ezekiel, wewe unachukia MpangoWaKando. Haina neno. Naomba tu unisikilize hata kama mimi ni mbaya. Nipe sikio lako. Kwao umejenga, kwenu haujajenga. Watoto wake wanasoma academy. Watoto wako umeacha na mke wako wanasoma kwa public school, na mke wako anafulia watu. Hapa ni chapati, kuku, kila kitu kitamu na spaghetti. Hata wazazi wako hautaki ajue wamekupigia simu, maana hapendi. Hata kama ni mke mzuri, ni mke gani huyu? Wazeeka, hauna chochote, wamsomeshea watoto ambao hujui baba zao, sababu wewe unaitwa dadi. Wewe ukiitwa dadi, hata na paka unaitika. Anayekuita dadi umemzaa. Na kama ulimpata na wengine, dunia hii mtu akitoka nje akirudi hujui amelala wapi. Wewe uko na hakika hawa umezaa na yeye, wewe ndio umezaa. Nani amekuambia? Kumbuka, nani ako na simu? Mwanamke hupika na anaongea na simu na anajua anajibu mtu nini, na anatuma mtoto mwiko na anaitisha chumvi na anajibu huyu. Wewe umekorogwa. Mwanamke ako na akili kukuliko. Unaniona vile nimekaa? Mwanamke huongea na simu na hasahau anasema nini, na anapika na haweki chumvi nyingi, na anatuma mtoto na anamwambia mwingine, wewe umekataa kuoga, ningoje hapo. Si nimekupa maji na umekataa na kuona. Kesho asubuhi anaongea na yule na anaelewa huyu anasema nini na anapika. Wewe unapikwa, wewe unapikwa tu. Fikiria, utachoka bure. Tangia uishi na yeye umejenga nini? Na kama umenunua kitu iko kwa jina la nani? Chui akizaliwa analia kama mbwa. Simba akizaliwa analia kama mbwa. Paka akizaliwa analia kama mbwa. Mbwa mwitu akizaliwa analia kama mbwa. Mbwa akizaliwa analia kama mbwa. Wakikuwa wote, kila mmoja anachukua tabia zake. Hao watoto unaowalea watakapokuwa mtu watakuwa na tabia za baba zao, ndio utabaki peke yako.
Watu Mungu anataka washuke kwenye hizo meli wamepanda, wafuate ile njia ya Mungu. Hakuna mtu anajua unamtoroka Mungu. Ni Mungu na wewe. And when God punishes you, everybody will know. Mrudie Mungu kabla punishment haijakuja. Hakuna mtu anajua umemtoroka Mungu. Hakuna. Some of us tulikuwa wahubiri wazuri, ni wanawake tu. Si uongo mami. Unaona vile tunahubiri hivi? Kashetani kanakuja kanakamata pastor, anasahau kiu ya kumtumikia Mungu. Na washirika hawajui kwamba yeye ni mzinzi. Amewabeba kwa sifa za kitambo kwamba yeye amekuanga mtumishi wa Mungu, lakini tabia zimeharibika. Washirika wanaojua umewatishia wakatoroka, na ukawaambia ukisema umelaaniwa milele. Sasa anabaki na uchungu kwamba ulilala na yeye na asemi. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ikiwa ulipewa kondoo ukaua vibaya, yule aliyekupa ajira si atakuua vibaya?